Ilipotea form 2 ama form 3? Form 2. A ikapotea from form 2 ikapotea mpaka kufika form 3, si ndio? Ikawa hakuna. Akaja akaniambia, "Pastor, I don't know what is happening." Najua anapenda kizungu. Nikwambia watu wenye wamepata A wako na ugonjwa kama watu wa magari. "Pastor, I don't know what is happening because I'm learning well, I'm eating well, I'm doing everything well, but I don't know what is happening." Nikamwambia, "Don't worry, there is God. Oh. There is God. Oh." Amen. Na tukaomba na yeye mpaka shule ikamwandikia barua ati aenda aone psychiatrist. Kwa Kiswahili anaitwa na eh? Mshauri wa hasaha nasaha. Kwani Kiswahili naye ndiye inakuwa very difficult kuliko Kizungu. Sasa akaniambia, "What do I do? Do I go or not?" Nikamwambia, "We nenda, ukifika huko mwambie niandikie barua useme niko sawa." Akaenda akamuona yule akamwandikia barua ako sawa, na tukamwombea. Lakini alipofanya kamtihani sasa ka form 4, sasa akaona A yake imerudi. Bwana asifiwe sana. Sasa saa hizi kwa hii nyumba tunaenda kuwa na madokta. Sasa Paul ni daktari, sasa nani pia ni daktari. Hii nyumba sasa itakuwa na madokta. Sasa tunaomba wengine msikuwe dokta, kuweni engineer. Amen. Wengine mkuwe nini? Engineer. Eh? Pilot. Maana sasa dokta sasa hii tuko nao. Ketina ni mwalimu eh? Walimu tuko nao wengi. Tukisema walimu pepeni mikono hapa ndani ni kama walimu watupu. Sasa tunaomba wale wengine msiende walimu, enda pilot, enda engineer, enda mambo hiyo mengine. Maana daktari tuko nao, tutatungwa mashindani hapa. Sasa wakimaliza shule baada ya miaka miwili mitatu, mwenye mnajifanyanga hapa mna kapresha hapa. Mnasikia nani Sami na Paulo, mkikuja nitawaambia, nitawatengenezea kwa ofisi yenu. Wenye wanajifanyanga wanakapresha, mtaenda huku mnatungwa yenu kama maombi iwafikie. Tuko na dokta, na wewe unamwambia na kutunga, lakini amini Yesu anakuponya. Si madaktari wanasemanga hivyo? Mimi nitakutunga tu, lakini wewe amini Mungu wako atakuponya. Lakini ashakutunga sindano, alafu anakuambia amini Yesu atakuponya. Bwana asifiwe sana. So we thank God, maana tunaona ya kwamba mahali tunatoka na mahali tunaenda tunaona baraka za Bwana. Bwana asifiwe sana. So hata wewe ukiwa na mtoto ukiona ana fail, usiseme mtoto wewe mjinga kama nani.
Amen.
No, pray for your child. I know one day atakuwa mtu mzuri.
Ombea mtoto wako.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Niko pia na msichana wangu Peti. Peti pia alipata A, alipata B akienda secondary, kutoka form 1 mpaka form 3 alikuwa anatandika A, si ndio? Tandika A. Kufika kwa mtihani tu ndio karoho kanamwambia, lakini vizuri Mungu akamsaidia, ameingia university kwa maana alipita pia. So alipita na B. Alipita na B. Na hao watoto nasoma wenye naongea hapa ndio wakitoka shule wananileteanga report form zao. Walikuwa wakiniletea report form zao, wakifunga shule wanaleta. Wengine mimi sijui zao zinaendanga wapi. Ukimuuliza anakutanganya tu, "Ah, nilipata B." Sasa B ya mdomo kweli ni B? Eh? Hata we kama ni pastor utaamini. Sasa kuanzia leo wale mko hapa mnataka kuwaombea mrudi shule. Mkifunga shule mkirudi, unarudi na report form hapa. Nikuombee nikiwa najua na kuombea nini. Usiniambie unaumwa na fiko na kumbe si fiko ni kichwa. Amen. Haya wanafunzi njoo hapa niwaombee.
Njoo hapa nikuombee.